Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bana unasema hayawi hayawi yamekuwa, hayawi hayawi yamekuwa, mbivu na mbichi zinaenda kujulikana sasa. Baraka lile pambano kubwa kabisa, pambano ambalo la kihistoria, pambano ambalo kila mtu design kama alikuwa analisubiria kwa hamu kubwa, pambano ya dabi ya kufa mtu ambayo itafanyika kwenye uwanja wa Mkapa siku ya tarehe 8 mwezi wa 5 2021, siku ambayo Jumamosi, siku ya kesho, ambapo mashabiki wa Simba wamekaa macho kutafakari na kusikilizia kwamba kipi ambacho kinakwenda kutokea, sambamba na mashabiki wa Yanga na wenyewe wanatega masikio kitu gani ambacho kitakwenda kutokea. Na kama unavyofahamu kwamba mchezo ni dakika 90, mchezo dakika 90 pekee uwanjani, na mchezo una matokeo makubwa matatu ambalo lolote linaweza likatokea kati ya kushinda, kufungwa ama kudraw. So tutarajie kwamba lolote linaweza likatokea kati ya hayo matatu. So mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga wawe tayari kupokea matokeo hayo matatu ambayo ni kushinda, kufungwa au kusuluhu. Yes, kikosi cha Simba panapo mchezo huo wa tarehe 8 siku ya kesho, nambari 1 ni Aishi Manula ambaye anatulia golini kabisa pale pale, kama unavyofahamu kwamba ni goalkeeper nambari 1 wa timu ya Simba, akifuatiwa na mabeki wake wanne. Upande wa kushoto yupo Zimbwe Jeyara au unaweza kusema kwamba Mohamed Hussein, ambapo anayefuata ni Onyango atakayecheza nambari 4, anayefuata ni Pascal Wawa pamoja na Shomari Kapombe. Hiyo ndio safu ya mabeki. Kwa hiyo safu ya mabeki itacheza na Zimbwe, Onyango, Pascal Wawa pamoja na Shomari Kapombe. Safu la kati pale itakuwa na chezo na wachezaji wawili. Safu la kati pale ambapo mchezo ndo unapokuwa umeanzia, mpira unapokuwa unaanzia. Nambari 1 itakuwa ni Mkude pamoja na Lwanga. Kwa hiyo tumeweza kuona kwamba kipa ni Manula pamoja na mabeki Zimbwe, Onyango, Wawa pamoja na Kapombe, na safu ya kati itapigwa na wachezaji wawili ambapo ni Mkude pamoja na Lwanga. Safu ya washambuliaji ambao wanakuwa wanampasia mipira mbele mshindaji kule ni Chama, Bwalya pamoja na Miquissone, ambapo mmaliziaji kabisa ni Kagere. So hiyo ndo safu ya Simba ambayo inaelekea kucheza kwenye dabi ya Simba na Yanga siku ya kesho, siku ya tarehe 8. Kwa hiyo tumeweza kuona kwamba nambari 1 ni Aishi Manula, Pascal Wawa, Onyango, Zimbwe, Shomari Kapombe, Mkude, Lwanga, Miquissone, Bwalya, Chama pamoja na Kagere. So hilo ndio listi la wachezaji wa Simba ambao wanaenda kucheza kesho kwenye dabi ya kufa mtu pale kwenye uwanja wa Mkapa panapo mida ya saa 11 jioni. So mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, unaweza ukaangusha comment yako kwa chini hapo, kikosi unakionaje, au kwamba nani anaweza kusema kwamba anacheza vizuri, au nani anaweza kusema kwamba nafasi hatoiweza. Unaweza kuongea lolote kuhusiana na kikosi hicho, alafu utaangusha comment yako, alafu tutapita nayo. Hii ni Nyundo TV. Pia nikusihi kama bado hujasubscribe usibaki nyuma, bonyeza button nyekundu hapo ambayo imeandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila wakati. Thanks.